Haya, huyu mwingine leo aliniambia kwamba babu, twende wote, nataka niende nikashinde kwa mama. Huyu mmoja tu aliyekuwepo hapa tayari mnamshindisha na njaa, na huyu mwingine akija, si ndio mtaniulia kabisa hawa wajukuu zangu nyinyi?
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu.
Namba yako kivipi tena?
Si hapa namba yangu mwanangu, hii hapa. Hii hapa si namba yangu hii.
Michezo hiyo. Namba yako kivipi tena? Wewe nimekuelezeaje hapa?
Namba ya shemeji pia mwanangu, hii simu ya sister. Oya, hii simu ya sister yangu mwanangu, namba ya shemeji hii hapa, hapa namba yangu, hii hapa namba ya shemeji imeseviwa mume wangu, hii hapa namba yangu imeseviwa Masatu, hii hapa mwanangu.
Wewe unaita michezo ndugu yangu. Ukuta umeisave hapa hapa je?
Oya, acha masiala mwanangu, niko serious. Sijasave wala nini, mimi nakwambia hii hapa namba ya shemeji, hii hapa namba yangu, alafu naletea misondo. Sikia. Oya, umemwibia nini na nini sister? Ukiacha simu ni kingine nini umemwibia?
Ni simu tu.
Simu tu sio? Tipex nakufahamu mwanangu, nakufahamu nyama, nakufahamu. Oya, sema ukweli mwanangu, umemwibia sister simu pamoja na nini?
Nimechukua tu simu na nanilio tu. Na hela tu, si unajua tena.
Oya, sikia Tipex mwanangu. Nakupa muda mchache sana, nenda kaitafute hiyo pesa uniletee hapa. Natakiwa nimrudishie sister hivi vitu mwanangu. Tena ikiwezekana kabisa kama hutofanya hivyo mimi na wewe urafiki unaisha mwanangu.
Kivipi yani?
Oya, mimi sitaki kuniuliza kivipi, tafuta pesa niletee nimrudishie sister mwanangu. Hichi kisimu nampelekea sasa hivi. Tafuta hiyo pesa uniletee.
Wewe jamaa ndo kashanidhulumu tayari. Si michezo hii.
Mama.
Safi, vipi?
Poa.
Niambie.
Mua. Nilikuwa nina shida kidogo, samahani. Naomba, yani leo nimekwama. Naomba tu unisaidie hapo nikopeshe unga hata kilo 1 afu mume wangu akirudi baadaye nakupatia hela.
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu bado madeni haya, madeni deni lako ambalo hujalipa ni kitu ambacho hakiwezekani kukopesha tena wakati bado unadaiwa.
Mua ndio anajua, sio kama sijui kama anadaiwa. Anajua vizuri tu. Wewe nipe tu unga. Akija mume wangu nitaclear na deni la nyuma na kukupa hela zote leo leo jioni.
Sasa hapo mwanamke, inabidi unielewe kwa kitu ninachokuelekeza, sawa? Kwa sababu madeni yamejaa humo kwenye daftari yamejaa majina yako matupu. Lakini hapo kuna ongeza na ongeza, siwezi nikakukopesha mpaka kesho kutwa. Siwezi nikakukopesha kabisa.
Babu, shikamoo.
Marhaba. Mbona umekaa kinyonge hivyo? Unaumwa?
Siumwi, njaa.
Njaa? Kwani wazazi wako wameenda wapi?
Baba katoka asubuhi kaenda kazini, mama katoka sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu asubuhi hujala kitu chochote?
Ndiyo babu, sijala chochote.
Kwa sababu hili daftari limejaa madeni yako. Sasa mwisho wa siku hadi kausha damu aje kubeba vitu vyangu hapa. Eh? Kisa madeni yako. Siwezi nikavumilia mpaka kesho kutwa, mimi siwezi nikakukopesha. Kwa sababu madeni yamejaa majina yako tu humu. Sasa mimi nifanyeje? Hadi waje kubeba vitu vyangu hapa dukani. Ni kitu ambacho siwezi nikakukopesha kwa kweli. Hadi ulipe kwanza hilo deni ambalo unadaiwa ndio ukope tena. Kuliko kuyajaza kuyalimbikiza hayo madeni.
Basi sawa, basi sio kilo 1, nipe hata robo tu, robo tu utanitosha.
Ah, kwa kweli hapana, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani kwa kweli. Wewe inabidi kwanza ulipe. Ukishalipa ndio unakopa tena. Lakini kwenye swala hilo no.
Hawa watu wanaishi maisha gani haya?
Na vipi kuhusu shule? Unakwenda lakini?
Sijaenda wiki nzima, sijaenda.
Kwa nini hujaenda?
Sina mahitaji yangu ya shule.
Sawa. Wewe Shadia, hebu kaa na dada yako hapa. Ngoja nikamtafutie chochote kwanza ili apate kula.
Sawa.
Pole dada.
Asante.
Sijali, utaenda tu shule.
Sawa.
Haya.
Vipi? Yecho. Yeah. Ehe, inakuwaje? Mbona kinyonge sana? Toka unatokea huko yani nakuona umenyong'onyea. Shida nini?
Nimepatwa na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Nimeibiwa vitu vyangu. Na hivyo unavyoona nimetoka hapo dukani kwenda kukopa.
Umeibiwa nini na nini?
Nimeibiwa simu na pesa zangu zote za mauzo ya mboga.
Pole sana sister. Sema nini, watu wabaya sana. Ila sio mbaya. Kisimu chako hichi hapa.
Wewe simu nimepata.
Sister, wewe hutaki kuuliza mimi simu nimepata wapi? Mimi si boni hia hia. Mimi mzee wa Mission Town. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa masaa tu wasipindishi. Shika kisimu hichi.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishi Kumia nahisi fungu la kukosa.
Asante. Ila yaani kitu chenyewe nilichoenda kukopa hapo dukani wala sijafanikiwa.
Zimeziba mboni zangu mbele naona
Na hapa nilipo mpaka muda huu mtoto nyumbani hajatia kitu chochote tumboni. Na sijui hata nitafanya nini.
Pole sana. Wewe cha kufanya sasa hivi nenda nyumbani. Acha mimi niingie mtaani. Muda sio mrefu naleta chochote kwa ajili ya ankali aweze kula. Si unanielewa vizuri? Yecho. Fresh basi.
Maisha yangu, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu. Najua Mungu
Hivi wewe Aisha, ni maisha gani haya mnaishi na huyu mtoto? Hivi mna hata roho ya huruma nyinyi? Eh? Mtoto ameniambia tangu asubuhi hajatia chochote tumboni mwake, na nyinyi mnazunguka tu, mnahekera hekera tu, mnazurura tu. Nini maana yake?
Ni leo tu mjomba, bahati mbaya.
Ah, ni leo tu, sio kila siku. Haya, na vipi kuhusu shule? Huyu mtoto ameniambia wiki nzima hii hajaenda shule. Shida nini? Nini sababu?
Nimekosa pesa ya kumchukulia mahitaji yake ya shule ndio maana. Ila wiki ijayo Mungu akijalia ataanza kwenda.
Umekosa pesa ya kumchukulia mahitaji yake. Ulikuja nyumbani kwangu ukataka pesa, ukaniambia huyu mtoto anaumwa, kumbe haumwi, hasumbuliwi na chochote. Hiyo pesa kwa nini sasa usimchukulie hayo mahitaji ya shule, huyu mtoto akaenda shule? Hiyo pesa iko wapi?
Nimeingiza kwenye mtaji wangu wa biashara.
Haya, niambie, hiyo biashara inakupa faida gani? Eh? Ni faida gani unaipata na hiyo biashara unayoizungumzia? Umekuwa mwongo sana. Unakuja nyumbani, unataka pesa, unadanganya danganya hawa watoto wanaumwa, kumbe huna chochote, ni mpuuzi mmoja mpumbavu mkubwa wewe na huyo mjinga mwenzio. Kwa hiyo wewe unakuja nyumbani unataka pesa, lengo ili umlee huyo mwanaume wako.
Hamna mjomba.
Mimi ninapokuambia kwamba achana na huyu mwanaume nina maana kubwa. Haya maisha gani unaishi? Hivi uone unavyonidhalilisha mpo wangu? Haya, huyu mwingine leo aliniambia kwamba babu, twende wote, nataka niende nikashinde kwa mama. Huyu mmoja tu aliyekuwepo hapa tayari mnamshindisha na njaa, na huyu mwingine akija, si ndio mtaniulia kabisa hawa wajukuu zangu nyinyi? Ama mnataka labda mwisho nichukue wote sasa nikaishi nao, mwanze kusema mjomba kaninyang'anya watoto wangu wote anaishi nao yeye. Mnataka nifanye hivyo? Siwezi kukubali huu upumbavu uendelee. Na huyo mpumbavu wako unayemlea huyo unayemlea, nataka ufikirie jinsi ya kuachana naye. We Shadia.
Abe babu.
Njoo.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishi Nahisi fungu la kukosa.
Tuondoke bibi.
Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu mbele naona kiza baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Samahani sana. Shikamoo. Samahani, kuna kaka amepita hapa, amevaa kitambaa kichwani, ni mwembamba halafu ana vidredi dredi. Si utakuwa umemuona kapita hapa?
Ndio hivyo mume wangu. Yaani wakati narudi kufanya biashara zangu, ukatokea kibaka, sio hata alipotokea ni wapi. Kanipola simu yangu na pesa yangu ya mauzo yote. Nimerudi hapa nyumbani mimi na beseni langu tu. Lakini nashukuru Mungu, wakati nimetoka naenda dukani pale nikakutana na kaka Masatu. Lakini cha kushangaza sasa, si ndo akanigea simu. Kwa nashukuru hapo simu nimeipata, lakini pesa mpaka sasa hivi sina hata mia.
Sasa kuna muda inatakiwa utumie akili kung'amua majambo. Kaisha tufelisha. Hata nilikotoka pia mimi sijafanikiwa chochote. Na kibaya zaidi ni lazima atakuwa ni huyo huyo ndugu yako. Kwa sababu haiwezekani umetoka kwenye mihangaiko yako, mtu anakukwapua simu, anakukwapua na pesa. Mwisho wa siku mtu anakuja kukurudishia simu.
Unamaanisha nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
Asa unafikiri ni nani atakuwa amefanya hivi? Ni yeye.
Hivi kweli Baba Shadi unamaanisha kwamba kakangu ndio aloiba hivi vitu?
Unajua siku zote nimekuwa nikikaa kimya, nashindwa kuongea kwa sababu nahisi unaweza ukanihisi vibaya, lakini kiukweli ndugu yako tabia zake zimenishinda. Samahani kwa kutumia maneno makali, nimebadilika kidogo.
Amekufanya nini?
Yule kaka ni mwizi, ameniibia simu yangu na pesa. Na amepita njia hii.
Sijamuona.
Bashemeji vipi? Sister vipi dogo ashapata chochote? Sio kesi. Shika hiyo. Poa basi. Mimi najichenga.
Moyo unaniambia labda leo nitapata.
Mkamate sasa. Ni yeye mwizi. Hebu.
Shilingi ngapi kwanza?
Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza.
9,000.
Zimeziba mboni zangu mbele naona giza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata.
Huyu siku hizi hizi hela zako. Ngoja tu tuzichukue.
Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu na
Kwa tunafanyaje sasa?
Bila shaka leo umemwibia mtu. Tena muda sio mrefu.
moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.